Rigathi Gachagua, wewe ndugu yetu Rigathi Gachagua, wewe bwana Rigathi Gachagua, tumejaribu kupeana onyo kwako, hautaki kusikia hata kidogo bwana. Mheshimiwa bwana Rigathi Gachagua, sisi tunakuambia ulipewa kazi na Wakenya ikakushinda kabisa. Sasa saa hiyo umeanza kwenda kwa mikutano, kwenda kuongea maneno ambaye haieleweki na Wakenya. Uliimpeachiwa huko parliament, ukaimpeachiwa huko senate, uende nyumbani, uende Mathira, uende ukalime waru, uende ukalime cabbage, uende ukalime na karoti pamoja na nyanya, utuletee hapa Nairobi, Wakenya wakule, lakini utaki kusikia na utaki kujua. Ona jana, mimi nataka nikukumbushe jana kule Kajiado County, Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua, wakati ulipewa nafasi ulipigiwa kelele kwa sababu Wakenya hawakutaki, kwa maana ulipewa kazi ukaonekana wewe ni mtu wa ukabila, wewe ni mtu unaambia watu milima, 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 kama Kenya nzima hakuna milima. Sisi tunajua milima iko Western, sisi tunajua milima iko kule Kisii, sisi tunajua milima iko Ukambani na kuna ingine Kajiado, mahali ulikuwa jana ukapigiwa kelele. Hiyo ndio maana tunasema wewe haufai katika nchi yetu. Wewe ni mtu ulionekana mtu wa ukabila. Hata zile viti nane ulipewa pamoja na Mheshimiwa William Samoei Ruto, ulipeana sote Mount Kenya, hakuna kabila ilipata hata moja. Halafu ni nini unaenda kwa mitandao ya kijamii kwenda kuongea nini? Sasa wewe ni nini unatuambia wewe Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua? Wewe ulipewa kazi ikakushinda kabisa, ikakushinda kabisa, ukaonekana mtu wa ukabila, unaimbia Wakenya kutoka asubuhi mpaka jioni ati mambo ya milima hiyo ikasababisha ukaimpeachiwa na pamoja na parliament pamoja na senate, ukaenda nyumbani ili uende kulima na usika adabu, lakini tunaona bado. Wewe Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua, ngoja tukuambie katika nchi yetu, kama wewe ungekuwa kiongozi na vile unaendelea na kuongea mambo ya ukabila kutoka asubuhi mpaka jioni, mtu akigusa unaanza kuambia Wakenya eti ati msiguse milima, ati msiguse milima. Hiyo milima ndio ilisababisha ukaenda nyumbani uende kulima waru uletee Wakenya wakule, lakini si mambo ya mikutano. Sisi tunakuonea aibu, sisi tunakuonea aibu. Ile maafa ulipata jana, ulipigwa wa kelele huko Kajiado County. Hiyo ni kutuonyesha sisi kama Wakenya, wewe haufai hata kidogo. Na kuambia Rigathi Gachagua, wewe haufai hata kidogo, na wewe pia sio kiongozi. Wewe ni mtu wa ukabila, wewe ni mtapeli, wewe ni muongo, wewe ni muuaji. Ulikuwa unaua watu wetu wakati ulikuwa ndio huko Moro, unasika kwa vichaka. Ni nini unaambia Wakenya wewe sasa? Ni nini unatuambia wewe Rigathi Gachagua? Ni nini unasimama kwa mitandao? Ni nini unatuambia Rigathi Gachagua wewe? Wewe ni nini nakuambia unatuambia? Hakuna kitu yote unatuambia wewe. Enda na hiyo kabila yako, wewe enda hiyo milima yenu, wewe enda ukae kwa hiyo milima yako. Sisi hatuna haja na sehemu zingine pia siko na milima. Sio nyinyi peke yenu mko na hiyo mambo ya milima. Milima wa Kenya wako na milima. Kwa hivyo wewe enda ukae Mathira, enda ukalime cabbage, ulime na waru, ulime pamoja na nyanya, uletee Wakenya wakule. Hiyo ndio kazi yako, lakini mambo ya siasa kuanzia leo uwachane naye.